Yaani nawaza hii nyumba bila msaada mama mkubwa Chiku sijui itakuwa.
Wewe sama mkubwa ananiconfuse sawa. Mama mdogo Chiku yupo lakini.
Wewe huelewi hapo kitu. Wewe huelewi nini hapo? Huyo mama mkubwa Chiku alikuwa na hali kutusaidia humu ndani bila huyo mumewe.
Sasa ukisikia muda wa kulipa fadhila ndio huu. Yaani huu ndio wakati ambao tunapaswa kumuonesha kuwa tunamthamini na tunamjali kuliko kipindi chochote kile.
Kujali? Sijui. Labda huyo mjomba Hamadi na Cholo ndio atajali.
Na mimi je? Tafadhali naomba usinitoe kwenye hiyo orodha Mashavu. Mama mkubwa Chiku amekuwa mtu wa muhimu sana humu ndani kwa kipindi chote hichi.
Mama mkubwa Chiku atachezeshwa kidarusosi na ndugu zake wenyewe alolala nao mfuko mmoja, mama yako, mama yangu. Kwa maneno yao yale ya karaa karaa yatamfanya mpaka mwenzio atamani kujinyonga.
Yaani nao sio hata watakuwa lini jamani.
Wakuwe zaidi waende wapi? Yaani hapo cha kuuliza watabadilika lini? Hilo ndo swali.
Sasa nawe kufanya masiara, usipoangalia Mashavu, utazeeka ukiwa kama wao.
Aku. Mimi nao tuko tofauti. Mimi nao tuko tofauti. Mimi na ndoa yangu. Eh?
Jamani kwa ndoa gani? Kwa ndoa ipi Mashavu? Ndoa hii ambayo kila siku, kila uchwao unakuja hapa kuemea kwa mzee Kikala. Yaani hata huyo mumeo sijui hata anakuvumiliaje yani. Sijui hata anawezaje Mashavu.
Hata huyo mumeo naanzia hapo inyoshe. Hata huyo mumeo sijui anakuvumiliaje action.
Yaani hata huyo mumeo huyo sijui hata anakuvumiliaje Mashavu. Sijui hata anawezaje.
Anawezaje nini bwana we? Na leo angekusikia hayo maneno yako. Angekupa hela.
Bwana unamchosha Mashavu.
Bwana we, tunachoshana mimi na yeye, hamna chochote. Yeye ananichosha na mimi namchosha. Tukiunganisha tunachoshana. He? Wakina nani hao?
He? Hata sijui nikaangalia.
Cut.